Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Filamu huanza na mwindaji akimfukuza sungura. Anaendelea kumpiga risasi, lakini sungura hutoroka kila wakati. Hatimaye sungura hukimbia kuelekea barabara. Mwindaji huzingatia, huchukua lengo na kupiga tena. Lakini risasi inapopigwa, tukio hupunguzwa na tunafahamishwa kwa mhusika mkuu, Akash, iliyochezwa na Ayushmann Khurrana. Akash anaonekana akigonga mguu wake na inakuwa wazi kuwa yeye ni kipofu. Anaishi katika nyumba ya kukodi na paka wake kipenzi Rani. Muda si muda, tunakutana na msichana anayeitwa Bandu ambaye mara nyingi humsumbua Akash akiomba pesa. Baada ya kushughulika naye, Akash anapanda basi na kuelekea sehemu itwayo Musical Top. Huko, imefichuka kuwa anajiandaa kwa shindano la muziki na pia anakutana na mkurugenzi wake wa muziki. Ili kupata riziki, anatoa masomo ya muziki. Katika sehemu nyingine ya mji, kuna tukio nyumbani kwa Shami. Shami anaishi na mumewe Pramod. Shami ni mdogo zaidi kuliko Pramod, ambaye wakati mmoja alikuwa mwigizaji maarufu katika Bollywood. Alikuwa na umaarufu, pesa na mafanikio enzi za ujana wake, na hivyo ndivyo alivyoishia kuolewa na mtu aina ya Shami. Kurudi kwa Akash, wakati anavuka barabara, anagongana na msichana anaitwa Sophie ambaye amepanda pikipiki. Anajisikia vibaya kwa kumpiga na anaendelea kuomba msamaha. Anajitolea kumpeleka nje kwa kahawa ili kurekebisha. Katika duka la kahawa, Sophie anagundua kuwa Akash sio tu mwanamuziki mzuri, lakini pia ana hisia nzuri ya mdundo. Akiwa amevutiwa naye, Sophie anampeleka Akash kwenye mgahawa wa baba yake, ambapo wanahitaji mpiga kinanda stadi. Akash anacheza piano kwa uzuri na baba ya Sophie amevutiwa sana. Mara moja anamkodi Akash kutumbuiza kwenye mgahawa huo. Baada ya kumwacha nyumbani, Sophie anamuuliza Akash jinsi alivyopoteza uwezo wa kuona. Akash anamwambia kwamba alipigwa kichwani na mpira wa kriketi alipokuwa mtoto na hivyo ndivyo alivyokuwa kipofu. Lakini wakati Akash yuko peke yake, yeye huondoa lenzi zake maalum za mawasiliano. Hii inafichua ukweli, anaweza kuona kweli, anajifanya kipofu tu. Jioni iliyofuata, Akash amealikwa kutumbuiza hospitalini mbele ya timu ya taifa. Sophie anamsaidia na Akash anatoa utendaji mzuri. Kila mtu anafurahia muziki wake. Miongoni mwa waliohudhuria ni Bua Pramod, ambaye amevutiwa sana na talanta ya Akash. Muda unapita na Akash na Sophie wanakaribiana zaidi. Urafiki wao polepole unageuka kuwa kitu kingine. Baadaye, wakati Akash anatumbuiza tena, Pramod anamkaribia na kupongeza uchezaji wake. Anamwambia Akash kwamba anacheza vizuri na anataka. Pramod anamwalika Akash kucheza muziki nyumbani kwake siku inayofuata kesho. Anamwambia Akash aje kwa wakati, kwani mkewe pia anapenda muziki na atafurahi sana kumuona akitumbuiza. Baadaye, Sophie anamwacha Akash nyumbani. Mvua kubwa huanza kunyesha, kwa hiyo anakaa nyuma kwa dakika chache ili kuepuka kupata mvua. Katika muda huo mfupi, hisia utawala na Akash na Sophie wanakaribiana kimwili. Siku iliyofuata, Akash anaenda kukutana na Pramod mahali pake katika jiji la Magarpatta, Pune. Wakati Akash anagonga kengele ya mlango, Simi anafungua mlango. Akash anajaribu kuingia, lakini Simi anamzuia kwanza, kwani Pramod hakuwa amemjulisha kuhusu ziara yake. Wakati huo, jirani anawaona na kuanza kupata udadisi. Ili kuepuka kuunda tukio au tuhuma yoyote, hatimaye Simi humruhusu Akash ndani. Anamfanya aketi karibu na piano na kusema Pramod ametoka na atarudi baada ya dakika 10. Anauliza Akash kucheza kitu wakati huo huo. Akash anapoanza kucheza, ghafla anaona kitu cha kushtua, maiti imelala karibu. Kwa kuwa Simi anaamini Akash ni kipofu, hajui kwamba anaweza kuona. Akash anataka kujua zaidi bila kuzua shaka, hivyo anaomba kutumia bafuni. Huko anagundua kuwa maiti si mwingine ila Pramod. Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, kuna mwanamume mwingine ndani ya nyumba hiyo, afisa wa polisi. Angeweza kumpiga Akash hapo hapo, lakini kwa vile anadhani Akash ni kipofu, hajibu. Inadhihirika kwa Akash kwamba Simi na afisa wa polisi wote wanahusika katika uhalifu huu. Walimua Pramod pamoja. Akash anarudi kwa utulivu na kujifanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Anakaa nyuma kwenye piano na anauliza kama dakika 10 zimekwisha na kama Pramod itarejea hivi karibuni. Simi anacheza rekodi ya zamani ya sauti ya Pramod na anasema bado ana shughuli nyingi na hatarudi haraka. Kusikia hivyo, Akash anaamua kuondoka nyumbani, lakini haendi nyumbani moja kwa moja. Anangoja karibu na kugundua kwamba afisa huyo huyo wa polisi kutoka bafuni anaendesha gari na kitu, akionekana kuwa na shaka. Akishtushwa na alichokiona, Akash anaenda kituo cha polisi kuripoti kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya, afisa anayekutana naye ndiye yule yule anayehusika katika uhalifu.
Afisa huyo anagundua haraka kwamba Akash si kipofu kabisa na lazima awe ameona kila kitu. Akash akifikiria haraka, anajifanya alikuja tu kuripoti kwamba paka wake Rani amepotea kwa siku mbili na ana wasiwasi. Anajaribu kusikika kawaida, lakini afisa huyo hashawishiki. Kuna kitu kinamkera. Ndiyo maana anaamua kwenda mwenyewe nyumbani kwa Akash. Akash anaendelea kuwa kipofu kiasi kwamba hata afisa wa polisi anaanza kuamini kuwa kweli anapoteza uwezo wa kuona. Tukio linabadilika hadi siku inayofuata. Kwenye runinga, waandishi wa habari wanatangaza kwamba Pramod amekamatwa, lakini watu wa karibu wanaamini kwamba aliuawa. Akash anaitwa kuhojiwa na polisi. Huko anakutana na Dani, binti ya mke wa kwanza wa Pramod. Hapa ndipo tunapogundua kuwa Simi na Inspekta Manohar walikuwa wamemua Pramod na kumuibia kiasi kikubwa cha pesa. Pramod alikuwa amegundua siri yao na ndiyo sababu Manohar alimuua. Siku iliyofuata, mazishi ya Pramod hufanyika. Wakati wa sherehe, jirani wa bibi kizee anaanza kuambia polisi juu ya kile alichokiona. Ananyosha kidole chake moja kwa moja kwa Manohar. Akash pia yuko kwenye mazishi na mwanamke huyo anaomba Simi amfundishe piano. Akash anakubali na wanashiriki busu la haraka. Siku iliyofuata Akash anatembelea nyumba ya Simi tena, lakini wakati huu anaona kitu cha kutisha. Mwanamke mzee amesukumwa kutoka urefu na sasa amekufa. Polisi wanafika hivi karibuni, lakini wanaifuta kesi hiyo haraka wakiita ajali. Akash akiwa amechanganyikiwa na kila kitu kinachotokea, anakimbilia kazini kwake na kumpigia simu Sophie kumwambia kila kitu. Wakati anazungumza, Bandu, msichana mdogo ambaye hukawia kila mara, anamwona. Anaona jinsi Akash alivyopanda ngazi kwa haraka na kujiamini na kusogea karibu. Hii inamfanya ashuku. Kwa hivyo anarekodi kwa siri mienendo ya Akash. Baadaye Bandu anatazama video hiyo na kutambua ukweli. Akash sio kipofu, amekuwa akijifanya wakati wote. Muda mfupi baadaye, Simi anawasili nyumbani kwa Akash. Anauliza anafanya nini huko na anajibu kwamba alikuwa ameenda hekaluni na kumletea prasad. Kisha anaomba kikombe cha kahawa. Wakati Akash akiitayarisha, aligundua kuwa Simi anaweka kitu kwa siri kwenye kikombe kimoja. Anaelewa mara moja kwamba kahawa ni sumu. Ili kujilinda, anajifanya kuwa hakuna kitu kibaya na kwa bahati mbaya anamwaga kahawa kwa makusudi. Muda huo unamthibitishia Simi kuwa Akash anaona, akampiga kofi kali la kichwa huku akimfokea kwa kujifanya. Akash hatimaye anamwambia ukweli. Anasema kwamba alikuwa akijiandaa kwa shindano la muziki na amekuwa akifanya majaribio na wazo kwamba wanamuziki wasioona wanaweza kucheza kutoka mahali pa kina kihisia. Alianza kutenda kipofu ili kuungana na muziki vyema. Haikuwa chochote zaidi ya jaribio la ubunifu. Wakati wanazungumza, Akash ghafla anahisi kizunguzungu. Simi aliyompa hapo awali ilikuwa na dawa za kulevya. Anazimia. Muda mfupi baadaye, Sophie anawasili kwa Akash, lakini ikamfikia Bandu anamsimamisha na kumwonyesha video inayothibitisha kwamba Akash hakuwahi kuwa kipofu. Sophie anashtuka na hasira. Anakimbilia chumbani kwa Akash na kuanza kugonga mlango kwa nguvu. Simi hufungua mlango na kuunda hisia ya uongo. Kwa jinsi chumba kinavyoonekana, inaonekana kama yeye na Akash walikuwa karibu kimwili muda mfupi uliopita. Akash amelala kitandani hajitambui. Sophie amevunjika moyo na hasira, akichukulia mbaya zaidi na anaondoka. Tamthilia inapoisha na kila kitu kikatulia, Akash anarudiwa na fahamu taratibu, lakini anapofumbua macho yake anatambua jambo la kutisha, hawezi kuona tena. Wakati huu ni kweli. Simi ameharibu macho kweli na sasa Akash ni kipofu kweli. Akash alikuwa amepoteza kabisa macho yake. Simi alikuwa amefanya hivi kwa makusudi, alimpofusha kwa kweli. Lengo lake lilikuwa wazi, hakikisha Akash hangeweza kwenda kwa polisi au vyombo vya habari na ukweli. Baada ya yote, ni nani angemwamini kipofu bila uthibitisho? Akash sasa alikuwa amekwama. Hakuwa na wazo la kufanya baadaye. Wakati huo huo, Manohar alienda kukutana na Simi nyumbani kwake. Alimwambia kwa kiburi kuwa Akash sasa alikuwa kipofu kabisa, lakini Manohar hakuridhika. Alisema kupofusha Akash tu haitoshi, bado anaweza kuwa tishio. Walihitaji kumwondoa kabisa. Akiwa na hasira na wasiwasi, Manohar alienda kwa kasi hadi kwa Akash ili kumaliza kazi. Akash akihisi hatari, alijaribu kujilinda. Mapambano makali yalizuka kati ya wawili hao. Manohar alijaribu kumpiga risasi, lakini Akash alifanikiwa kutoroka na kukimbia nje ya nyumba kuelekea barabara kuu. Siku iliyofuata, Akash anaamka kwenye lango la hospitali. Mwanamume anayeitwa Dkt. Swami anamsalimia na kusema alimkuta amelala barabarani usiku uliopita na kumleta ndani. Akash anamwomba Swami ampeleke kwa daktari wa macho mara moja, lakini Swami anamwambia apumzike, hayuko katika hali ya kusafiri.
Anaahidi kumpeleka siku inayofuata, akitaja kuwa mtaalamu wa macho yuko likizo kwa sasa. Lakini usiku huo, sisi watazamaji tunajifunza ukweli wa giza. Dr. Swami si mtakatifu. Pamoja na marafiki zake wachafu Saku na Murli, anafanya biashara ya viungo vya soko nyeusi. Hulaghai watu wenye ulemavu au wasiojiweza, huondoa viungo vyao na kuviuza kwa pesa nyingi. Mpango wa Swami ulikuwa kuchukua figo zote mbili za Akash na kuziuza. Kwa bahati nzuri, Akash anasikia mazungumzo yao yote kwa mbali. Alipogundua wanapanga kumkata wazi, haraka anafikiria mpango wa kujiokoa. Anawaambia kuhusu Simi na Manohar na anataja kwamba wameficha 10 milioni rupia 1 crore. Ikiwa wafanyabiashara wa viungo watamsaidia, wanaweza kuweka pesa. Sasa wanajaribiwa na pesa taslimu. Swami, Murli, Saku na Akash wanaungana. Hatua yao ya kwanza ni kumteka nyara Simi. Wanamdanganya na kufanikiwa kumkamata. Akash anamthibitishia Swami kwamba Simi kweli ameunganishwa na pesa zilizoibiwa. Akash anasema, nimefanya sehemu yangu, sasa nataka macho yangu yarudi. Swami anaelezea kuwa ikiwa mtoaji anayelingana atapatikana, haswa mtu aliye na kundi sawa la damu, upandikizaji wa konea unaweza kufanyiwa na Akash anaweza kupata maono yake tena. Mpango wao unaofuata ni kudai fidia ya 10 milioni kutoka kwa Manohar ili kubadilishana na Simi. Manohar anakubali kuleta pesa. Kila kitu kinaonekana kwenda kulingana na mpango, lakini Swami anapotoka kwa ajili ya kazi fulani, Saku na Murli walimvuka mara mbili. Wanawafunga Akash na Simi. Inageuka, wawili hawa walikuwa na mpango wao wa uchoyo wakati wote. Walitaka kukimbia na pesa zote kwa ajili yao wenyewe. Wakati huo huo, Manohar anafika kwenye eneo la kushuka. Mwanzoni mambo yanaonekana kuwa shwari, lakini Murli ambaye amekuwa akipanga kitu cha hatari zaidi anahama. Pambano la kikatili linazuka kati ya Murli na Manohar, na hiyo inasababisha mabadiliko makubwa yanayofuata katika hadithi. Murli anajeruhiwa vibaya wakati wa pambano na Manohar. Wengine haraka wakamweka kwenye tempo na kumkimbiza hospitali. Lakini kwa kusikitisha, madaktari wanawaambia kwamba Murli alikuwa amepoteza damu nyingi sana, hawangeweza kumwokoa. Baadaye, wakati Sakubai anaangalia pesa alizoleta Manohar, anagundua kitu cha kushangaza. Safu ya juu ya pesa ilikuwa halisi, wengine karatasi tu isiyo na maana iliyojaa chini. Wakati huo huo, Simi na Akash bado wamefungwa. Akijaribu kujiokoa, Simi anazungumza na timu ya uchunguzi. Anawapa pesa nyingi na hata kumwahidi Akash kuona tena kama watamfungua. Akash amechoka na wazimu wote, amfungue Simi, lakini hii inageuka kuwa kosa kubwa. Yote ilikuwa ni sehemu ya mpango wake. Wakati yuko huru, Simi anamvamia Akash na kumpiga vibaya. Katikati ya pambano lao, Dr. Swami anawasili. Simi anajaribu kumshusha pia, lakini Akash anaruka na kuokoa maisha ya Swami. Kwa pamoja wanafaulu kumfunga Simi na kumtia kwenye sehemu ya gari na kuondoka. Akiwa anaendesha gari, Akash anauliza, tunaenda wapi sasa? Swami anajibu kwa msisimko, tumepiga jeki, kikundi cha damu cha Simi ni Rh negative, aina ya nadra sana. Na unadhani nini? Sheikh tajiri kutoka Dubai yuko tayari kulipa kiasi kikubwa cha upandikizaji wa ini kwa binti yake. Tunaenda uwanja wa ndege, ndege ya kibinafsi inasubiri. Swami pia anamwambia Akash, umefanikisha hili, nitakupa 1 milioni kama shukrani. Lakini Akash anakataa. Bwana, sifanyi hivi kwa pesa, tunachofanya sio sawa, tunaondoa maisha ya mtu. Ghafla tukio linapungua na tunachukuliwa miaka miwili baadaye. Sasa tunamwona Akash akiwa ameketi katika mkahawa wa kupendeza wa Ulaya akicheza muziki. Bado ni kipofu kwa kutumia fimbo. Sufi pia yuko Ulaya na anasikia muziki. Kwa mshangao na furaha anajiunga na Akash na wawili hao wakae chini kwa kahawa. Sufi anauliza, ulifikaje hapa kutoka India hadi Ulaya? Akash anaanza kusimulia hadithi yake. Flashback inaanza. Kurudi kwenye gari na Dr. Swami na Simi kwenye shina, sauti kubwa ya kishindo inaanza kutoka nyuma. Swami anasimamisha gari na kwenda kumdunga Simi ili asijitambue. Lakini Simi anageuza meza, anaingiza Swami badala yake na kuchukua udhibiti. Alisikia kuwa maini ya Akash yanakaribia kuibiwa, hivyo akamtoa nje ya gari. Lakini anapojaribu kumrudisha kwenye shina, hali ya ajabu hutokea. Je, unakumbuka tukio la ufunguzi wa sinema ile ambayo mkulima anamfukuza sungura? Tumerudi huko. Simi anaendesha gari kuelekea Akash ili kumuua, lakini sungura anaruka barabarani na kugonga gari lake moja kwa moja. Anashindwa kujizuia, anaanguka vibaya na kufa papo hapo. Nyuma katika sasa, Sufi anamtazama Akash kwa wasiwasi. Anasema, labda ningemwamini daktari na kukusaidia kutibu macho yako. Kisha anaondoka. Lakini Sufi anapoondoka, jambo lisilotarajiwa linatokea. Akash anapiga teke mkebe tupu barabarani. Subiri, nini?
Teke hilo linatuambia jambo, Akash anaweza kuona tena. Kwa hiyo ni nini hasa kilitokea? Ikawa hadithi yote ambayo Akash alimwambia Sufi ilikuwa uongo. Kwa kweli Akash na Swami waliondoa ini la Simi na kuliuza. Kwa 10 milioni walizopata, Akash alipata kuona tena. Na vivyo hivyo filamu hiyo inaisha, ikituacha tukiwa tumepigwa na butwaa na maswali mengi. Filamu hii inawasilishwa kwa uzuri sana hivi kwamba inaendelea kucheza na akili yako. Je, Akash alikuwa anajifanya kila mara? Je, ni kweli alikuwa kipofu? Je, alikuwa anadanganya mwishoni pia? Ni safari ya porini yenye ucheshi mweusi, mizunguko ya kushtua na usimulizi wa hadithi wa werevu.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.